Okay, sawa. Habari ya
Sasa
uko poa? Unaonaje filamu ya Dodoma unakuja kuiona katika game la Bongo Movie?
Ni filamu ambayo kwa kweli haijawahi kutokea. Nadhani umeona trailer, umeona ubora wa kila kitu kuanzia picha na namna ambavyo waigizaji wametoka nchi tofauti tofauti na director ambaye anafanya kazi kwa viwango vya kimataifa. So naamini film ya Dodoma itakuwa one of the best kama sio first one in Tanzania kutokea.
Okay, sawa. Kuna swali ambalo Tanzania wengi wanajiuliza, tunaona kina Van wanatoka Ghana kuja kuigiza Tanzania, lakini hatumuoni waigizaji kutoka Tanzania kwenda kuigiza Ghana na nchi mbalimbali. Unafikiri tasnia yetu inakwama wapi? Kwani sisi wao hawatu invite katika filamu zao?
Nafikiri waigizaji wa Tanzania hawajaelekeza nguvu zao kwa 100% kwenye soko la filamu, labda kwa sababu soko sio zuri Tanzania. Kwa sababu mimi binafsi kama mimi nimeshatafuta baadhi ya wasanii wa Tanzania kushiriki, hata kabla ya hii kuna nyingine Mulasi kupitia director huyu huyu, lakini msanii ameondoka location kwa sababu tu alikuwa hana makeup usoni, which director anamwambia you don't need. Yeye anahisi kwamba anahitaji. Kwa hiyo waigizaji wa Tanzania hawajajikita kwa kweli kwa 100% kwenye kazi ambazo wanastahili kufanya, naweza kusema hivyo. Na ndio maana kazi zao hazifiki mbali. Yeah.
Kwa miongoni mwa sababu ni tuseme ni uzembe.
Ni uzembe kwa sababu imagine kama huyu ndio director, huyu ndio aloandika story, na huyu ndio anaokuona kwenye kamera, na huyu ndio anaojua kwamba katika hii location hauhitaji makeup, na wewe kama mwigizaji una insist kwamba unahitaji makeup. You understand? Kwa hiyo waigizaji wa Tanzania hasa wa kike wanaangalia zaidi muonekano katika TV na sio uhalisia unaotakiwa kutolewa. Sasa mtu kama huyo ambaye angepata nafasi ya kucheza hiyo movie, tayari alikuwa anacheza na waigizaji kutoka Nigeria na Ghana, manake angepata nafasi ya kuonekana Nigeria na Ghana na watu wakamuita kama ambavyo Van Vicker anakuja Tanzania kila mara. Kwa hata ukiangalia tofauti ya waigizaji wa Tanzania na wengine ni tofauti kubwa sana, kwa sababu unamuona mtu kama Van Vicker au John Dumelo ni watu wakubwa sana kwenye industry ya film Afrika. Lakini namna wanavyoheshimu kazi, wanavyoheshimu muda, wanavyoheshimu maono ya director, yani utashangaa. Yani kwa ukubwa wake alafu kila kitu yeye anaelekea ni kitu fulani kikubwa, nadhani ndo kinachowafanya wanapata heshima kubwa ya kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Sawa, nice. Wewe ni mwigizaji lakini pia ni mfanyabiashara mkubwa sana kuagiza vitu kutoka nchi mbalimbali kuja kule Tanzania.
Ndio.
This time wewe ni mfanyabiashara mkubwa lakini sio mtu ambaye una biashara yako labda umeweka vitu public kwenye mitandao ya kijamii. Unafikiri kwa nini umekuwa umehide labda mfano wa mtaji wa biashara una hide, lakini tumeona sasa wafanya biashara wengi na watu wako post mfunga duka milioni mia ngapi, milioni mia ngapi. Unafikiri kwa nini una hide lakini tunaona mafanikio yako?
Unajua biashara zina mambo mengi sana na sidhani kama wale wafanyabiashara haswa, yani wanaojulikana wafanyabiashara wanaweza kusema kwamba mimi capital nimeanzia kiasi fulani, kwa sababu biashara kama biashara, unajua hata 50,000 ni mtaji, umeelewa? Kwa hiyo sasa unaposema kwamba labda mimi biashara yangu imetumia milioni 100, yule ambaye hata ana 10,000 atashindwa kufanya chochote kwa kuhisi kwamba haviwezekani kufanyika vitu vikubwa kama uko kwa udogo. Kwa mfano kama mimi biashara yangu sikuanza na hela, mimi biashara yangu nimeanza na mdomo tu, kwa hiyo watu wameniamini kupitia maongezi. Kwa hiyo siwezi tu kusema kwamba sasa hivi bwana mimi na mtaji wa kiasi fulani, naweza nikamtisha yule anaoanza. Na ndio maana hata kwenye posti zangu huwa na insist kwamba anza unapoweza, anzia ulipo. Kwa hiyo sina sababu ya kutaja numbers ya hela kwenye mitandao.
Okay, sawa.
Yeah.
Hii inazua gumzo siku hizi kwa wafanyabiashara ambao pengine wanakuja hivi karibuni kwamba bwana, tunasikia kwa kitu gani ambacho umekifanya hasa kwa jina gani ambalo uko nalo mpaka mtu unakuona ni investment ya jina kubwa sana imeleta gumzo, maana midahala kwa baadhi ya watu hivi karibuni. Unafikiri kwa nini imetokea hiki kitu kwa wasichana wengi wako mnapingana kwenye biashara?
Kwa kweli mimi siko kwenye game ya wasichana hawa wanaopingana. Kwa hiyo singeweza kuwazungumzia. Yeah.
Okay. Sawa. Pengine labda kwa nyinyi wafanya biashara labda Hivi vitu ambavyo vinakuwa zina romance.
Kwani tusizungumzie Dodoma Movie? Yeah, I think that would be so much better kwa sababu Dodoma Movie ina vitu vingi sana ambavyo Watanzania wangetakiwa kuona sehemu ambazo vimefanyika movie and all that. I think maswali yako angebase zaidi kwenye kilichotuleta hapa.
Okay, Dodoma Movie ni filamu, lakini pia siku ya jana niliona umepost kupitia Instagram account yako kuhusiana na filamu yako ya Baby Mama iko ndani kwa muda mrefu sana hujaitoa.
Ingependeza. Yes. Thank you. Mm-hmm.
Ningependa kujua kwa nini haujaitoa, lakini pia kabla sijakuacha kujibu, mtoto wako nadhani ni muda mrefu sana zile videos na nini.
Mm. Yeah.
Why haujaitoa, lakini pia kwa mtoto wako ni kitu gani ambacho ulikifikiria mpaka kuweza kushiriki kwenye filamu yako, movie yako?
Swali la kwanza nianze, kwa nini sijaitoa? Wakati nimemaliza tu kucheza Baby Mama Drama ni wakati soko la movie likawa limekufa kabisa. Kwa hiyo nilipopeleka Steps, kama unakumbuka zamani Steps ndio kwa nanunua movie, wakawa wanataka kuinunua kwa milioni 15, which kwa mimi niliinvest zaidi ya milioni 15. Kwa hiyo sikuona kama ina faida na nikawa najaribu kutengeneza platform ambayo naweza kuiuza kwenye mitandao. Lakini pia kwa kipindi kile ilikuwa sio rahisi, ilikuwa bado mfumo wa kulipia M-Pesa na Tigo Pesa ili mtu aingie online kulipia ulikuwa bado. Na nikaangalia kwamba Watanzania wengi ambao wangependa kuangalia local movie hawana bado, wengi wao hawatumii kadi, kulipia na kadi kwenye, kwa hiyo kidogo ikawa ngumu. Kwa hiyo nikasema tu acha niache, kama soko litakuwa zuri baadaye basi nitaitoa. Lakini pia nilishirikiana na mwanangu kwa sababu kwa asilimia ndogo ilikuwa kidogo inahusiana na maisha yetu, japo sio movie nzima, na of course nilipenda pia kuwa naye kwenye film.
Okay.
Yeah.
Mwanao ni mdogo sana na of course wewe ni mtu maarufu. Watu huwa wanawajaji nyewe kwa vile ambavyo mnaishi, whether in a good way or bad way. Mtoto wako unamkinga vipi na mtandao? Kwa sababu tumekuwa tukifuatilia familia za watu maarufu, mfano mzuri Kajala pamoja na mtoto wake, watu wamekuwa wakimpressure na vitu kama hivyo. Wewe kama mzazi unamlinda vipi mwanao na mtandao wa kijamii?
Good question. Leo pia nimetoka kuongea hicho kitu kabla sijafika hapa. Nilisema kwamba mwanangu anapoturn miaka 10 nafikiri itakuwa mara ya mwisho kumpost. Sidhani kama mtamuona kwenye mitandao hivi karibuni kwa sababu nataka niheshimu privacy zake. Sababu tayari mimi nimeshaona, of course umaarufu una faida lakini pia una hasara sana. Kuna vitu ambavyo vinakunyima uhuru wa kawaida. Kwa hiyo nimefikiria sana, sitaki kumtengenezea mazingira mwanangu ya kumnyima ile uhuru wa utoto wake au usichana wake, kwa sababu atakuwa maarufu zaidi siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo nimeamua nisimposti, na up to now account yake binafsi iko private, na nafikiria labda naweza nikaitoa kabisa. Yeah, kwa hiyo pia nimefikiria kwamba atakapofika secondary aende boarding school, maybe sio Tanzania, just kumprotect mpaka atakapokuwa sasa mkubwa wa kutosha kuweza kuelewa vitu vibaya na vizuri ili aweze kujikinga mwenyewe.
Ambayo tunaifanya sasa hivi ya kutangaza maeneo ambayo ni mahususi kwa ajili ya kupiga picha za filamu hapa Tanzania. Kwa hiyo tayari filamu hii inakwenda kutangaza hayo maeneo. Lakini kubwa zaidi imefanyika Dodoma. Si filamu nyingi sana katika takwimu ambazo tunazo ambazo zinafanyika Dodoma. Sio Dodoma jijini, Dodoma vijijini. Kwa hiyo hilo mimi naliona kama jambo kubwa sana katika filamu hii.
Tumeona wasanii wamekuwa wakitoka nje sana kuja kufanya filamu huku kwetu Tanzania, lakini ni ngumu sana kumuona Mtanzania akienda kufanya filamu nje akiwa ameitwa. Labda nadhani tunakwama wapi?
Si kukwama in such. Kwanza ni jambo la kujipongeza, kwa maana kwamba tunaweza kuleta watu kutoka nje kuja kuigiza. Maana yake nini? Umemsafirisha, umemlipa, umemlaza, umemlisha, ni jambo kubwa. Kama kamtaji kako ni kadogo, huwezi kufanya haya mambo. Kuleta msanii kutoka Afrika Kusini, kutoka Ghana, kutoka Nigeria, tena wale ambao ni wakubwa, ukawaleta hapa. Katika tamthilia zetu tumeona ambazo wanakuja waigizaji wakubwa kutoka Kenya kuja kuigiza hapa. Ni jambo ambalo ni la kujipongeza sana. Sasa wasanii wetu si kwamba hawana vipaji, wanao vipaji vingi sana. Na si kwamba hawatumiki nje. Hivi tunavyoongea, nadhani Isarito ambaye ni alichukua tuzo mwaka jana kama mwigizaji bora, alikuwa yuko Kenya anaigiza. Lakini wapo wengi, siwezi kuwataja wote, lakini wapo wengi wa Tanzania ambao wanakwenda nje kuigiza.
Wengi wanakwenda katika nchi ambazo wanaongea Kiswahili kama Kenya na kwingineko, labda pia ni kwa sababu ya lugha, lakini kama tungekuwa tunaongea Kifaransa, Kiingereza vizuri, pia tungeweza kwenda hata hizo nchi nyingine ambazo wanaongea lugha. Kwa hiyo kwanza tunajivunia kwa sababu tuna uwezo wa kuleta wa nje hapa, lakini pili tunajivunia kwa sababu hata wasanii wetu sasa wanatoka, wanaonekana, na ndio maana wanakwenda kuigiza huko.